Karibu mwana Kivumbi TV, karibu mwana michezo popote pale ulipo. Tunaunguruma na tunahakikisha kwamba tunakusogezea zile update mbalimbali za masuala ya kimichezo. Langu jina ni Njiva Othman, nyuma ya kamera kuna mtu makini Valence Mbaga. Na hii leo bana tumepata wasaa wa kumtafuta Mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la washauri kutoka Young Africans, ambaye hivi sasa furaha kwake ni kem kem, mataji na anaendelea kuwa ni mtu mwenye kushamili na mwenye furaha. Ameuanza mwaka vizuri na makombe. Mzee Kipepeo, kwema? Watu walikumisi kuona ukizungumzia Yanga yako, wengine wanasema wanafurahishwa zaidi na maneno yako.
Kwema kwema na kusikiliza na kufurahishwa na maneno yangu. Lazima wafurahishwe na maneno kwa sababu kila lile linalosemwa ndilo linalokuwa. Sasa hawawezi kuacha kufurahishwa na maneno yangu kwa sababu na imani kile wanachokitaka walio wengi ndicho wanachokipata, na hicho ndicho kinachowapelekea wao wawe na furaha ya aina hiyo.
Sasa hivi kwa mfano unamsalimia mwana Yanga, unasema Yanga, yeye anaitikiaje?
Anasikia makombe yaendelee. Ndio hivyo namna yake.
Ndio maana yake.
Na kweli makombe ukiangalia yanaendelea. Juzi tu hapa tumechukua moja, lipo hapa hapa limeshakuja.
Inaitwaje?
Lile kombe la Mapinduzi.
Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup.
Mmeanza na ngao, mmefuata na Mapinduzi, na kwenye ligi sasa mnapambania kuhakikisha mnatoa taji tena. Mnataka kuandika rekodi nyingine. Tuanzie hapo mzee wangu. Tuko katika kipindi cha usajili. Dep striker, central striker ambao Yanga wamemsajili. Lakini upande wa pili wanaendelea kushusha mabeki. Khadim Diao, Nickson Kibabage.
Upande wa pili mimi siwezi nikawazungumzia kwa sababu si sehemu moja ambayo mimi inanihusu zaidi. Lakini sehemu ambayo inanihusu, kocha kaangalia ni sehemu gani ambayo haijatosha. Akaangalia akaona kwamba hapa hapajatosha, ilibidi apande ndege ende mpaka Angola, hatua kidogo kutoka hapa kwetu. Akamuona aliyemuona, akaona huyu anatosha, akamchukua akamuingiza ndani. Sasa hivi yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africa, na jana akachukua pumzi pale uwanja wa KMC. Kadhalika bado Hersi hakukaa tu akawa analala na kuamka, kwa sababu kazini kwake kuna kazi, ilibidi afanye kazi. Alipanda pipa kutoka Dar es Salaam mpaka Uganda, Kampala, akenda akamtafuta mtoto mmoja anaitwa Okelo, kamuona kule Alan Okelo, akamwambia kijana, twende utanisaidia wewe.
Mpaka Kampala. Kweli.
Akachukua mtoto yuko ndani. Sasa balaa litakalokuja hapo mbele sitaki nilielezee, kwa sababu kila aliyekuwa na macho ataona mwenyewe.
Kila
Aliye na macho ataona mwenyewe. Sasa wewe hapo tena unataka nini? Kule ndo umeshamtupa Dube kwa mfano. Pale unamweka Pacome. Hapa unakuja kumweka Nzengeli. Pembeni kule unamweka Okelo. Kama humtaki umemtupa pembeni kwenye chake kule.
Kama humtaki vile.
Kama humtaki vile. Alafu pale katikati kwenye kitofu ndo umeshamuweka huyo nani? Dip, dip. Ndo yuko kitofu pale.
Deep. Yaani kama kwenye usomaji wa Qur'an unasema deep.
Dip.
Kama unaweka sakini, kama unaweka tashdid.
Sakne vile ndo maana yake. Sasa wewe ulivyofikiria hapo tena kuna nini? Ukirudi nyuma we mwenyewe mimi sikwambii. Kule kuna mtoto yule anaitwa Diarra, mambo aliyoyafanya kwenye kombe hili la nini?
Afcon.
Afcon. Hakuna mtu asiyemuona. Bwana. Sasa kule kulia unamweka, unatafuta umweke nani? Yao Kouassi. Yao Kouassi Jeshi, anaitwa Jeshi yule. Ndo umemtupa kulia kule. Unaingia ndani kidogo unamkuta Jobu kasimama kama kasahau mkate asubuhi. Alafu unasogea mbele kuna Baka, huku kushoto kabisa kuna mtoto, kuna Zimbwe Junior.
Ahmed Hussein.
Sasa wewe balaa kama hilo hapa katikati sasa hivi tumempata yule mtoto yule aliyopiga mapinduzi yule Bala Conte. Bala alikuwa benchi yule, alikuwa hajapata tu nafasi, kaonyesha vitu yule mtoto utafikiri kazaliwa navyo.
Alikuwa benchi yule. Amepigwa, ameingizwa chaka.
Bwana. Sasa hapa nyuma ukitizama balaa halibebeki, ukienda kule mbele ziki afadhali au mabeki mbona watagombana uwanjani wenyewe kwa wenyewe. Mimi ninakwambia wewe, sikiliza haya maneno yangu. Kisuguru sijui Kisuguru ninamsikilizaga anavyoongea Kisugu. Namwambia wewe Kisugu, wewe mtu wa mpira, muda mrefu unajua mpira, unayasema maneno hayo. Lakini simlaumu sana Kisugu, unajua kwa sababu gani? Mwenye kupenda hata chongo huita makengeza. Hata chongo huita makengeza. Hata pengo huita mwanya. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu sana. Mapenzi yale Simba yake atafanyaje? Atamtupa mwanawe kwa ugonjwa wa upele? Kisugu bwana, mimi nakupongeza, endelea kupenda timu yako, lakini kwa ushauri tu, hiyo timu imeshakuwa kama kaa la moto, haishikiki, achana nayo. Kwa nini Kisugu ukija Yanga utakuwa nini wewe? Kisugu wewe ukiwa Yanga utaungana na mimi mzee Kipepeo, tutakuwa bega kwa bega. Najua kutokana na muonekano wako kidogo unaweza ukawa umeisaidia sana. Kwa hiyo mimi nakukaribisha, nafasi ipo, njoo rudisha hiyo kadi, njoo uchukue ya Yanga. Kisugu kila siku utakuwa unaongea maneno mazuri, lakini vitendo wanavyokufanyia hao wachezaji na benchi lao la ufundi kwa ujumla, klabu mzima, wanakuangusha.
Wameleta teka la mabao Simba pale. Wameleta kutoka Mbeya City.
Kuleta Mbeya City hiyo sio sababu. Kwa sababu Simba wamesema wanataka kusajili wachezaji 7. Sasa si timu mzima hiyo. Wewe hapo sasa unatengeneza timu, unabomoa timu. Kwa sababu timu ile watu 7 wanapoingiza, kwanza uwape fitness, halafu uwape information ya mchezo, halafu waje ulete muunganiko wa mchezo. Ligi inakungoja wewe, unapigwa kama mtoto mdogo. Hapo ndo Yanga anapochekelea, anachukua kikombe kalala uchali hapo bwana. Hakuna tatizo, lakini kwa namna moja au nyingine wahenga wamesema ugomvi wa panzi shibe kwa kunguru. Nyinyi sajilini wachezaji hata kama Marekani waleteni tu. Yanga tuko Jangwani pale tunawangoja, mkija kichwani.
Kichwani.
Ndo tulipozoea sisi hapo, tena hatubadilishi, kichwani tu. Bwana, matokeo yake mtamaliza maneno.
Lakini tukiwanukuu viongozi wa Simba kwenye siku ya Simba Day, wakisema mwaka huu, kama unafuatilia, alisisitiza karibuni mara 6 kama si mara 7, akitamka hiyo mwaka huu ni mwaka wa makombe, mwaka ambao wanaanza kurejesha heshima kwenye viunga vya Msimbazi. Lakini mpaka hivi sasa tunashuhudia wameshapoteza ngao ya jamii dhidi ya mtani wake ambaye ndo ninyi Young Africans. Lakini vile vile wamekuja wamepoteza Mapinduzi Cup kwa kuondolewa na Azam Football Club, matajiri wa jiji la Chamazi. Baada ya hapo umepita nalo kombe hilo. Lakini vile vile ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye msimamo wa makundi wanaburuza mkia, hawana alama hata moja. Lakini vile vile ukiangalia kwenye ligi kuu wameshapoteza mchezo mmoja, wako nyuma dhidi ya Young Africans tena kwa alama moja. Hii ina maana gani msimu huu? Pengine unaweza ukawa ni msimu ule ambao kama ule ambao walikosa kombe la aina yoyote, kwa sababu mpaka hivi sasa mambo ni magumu na imani imeondoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo.
Kusema Simba kwamba mwaka huu wa makombe, mimi siwezi nikawakosoa. Kwanza ninawapongeza waseme hivyo. Nimesema hivi, mdomo hauna ushuru kama utaulipia. Kwa hiyo unalolihitaji ndilo unalosema, na huwezi ukalima shamba kwa kutumia mdomo. Mwaka huu nitalima mwisho mle, yale bado yatabakia kwa maneno tu. Kinachotakiwa vitendo, kufika mle ulimosema. Lakini unachukua jembe hatua mbili, umechoka, umekaa chini, unaangalia ulikotoka na pale ulipo, huwezi kufika mle ulimosema. Sasa wao kusema hivyo, mimi nimewapongeza mahali pamoja, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, ina mashabiki, ina wapenzi, ina na wanachama. Sasa viongozi kuongoza ni hikma. Kwa hiyo wao katika kuzungumza walioyazungumza yale, wamezungumza kwa hikma, kuwapa moyo wapenzi, mashabiki na wanachama, wajue mwaka huu tutachukua makombe. Mwisho wa ligi wakilikosa kombe watasema ile ilikuwa bahati mbaya, ndo watakavyosema bahati mbaya, lakini tulipanga tuchukue kombe. Wakati huo msimu umesha kuisha.
Ni watano.
Na utakuwa ni watano. Sasa akili wanayotumia Simba ni kama akili ya wazee wetu zamani, mababu wameniambia mimi, wanaenda kuchuma, njaa imeingia katika mji au katika nchi, njaa kali kabisa, hakuna kinacholika. Basi hekima waliokuwa wanaifanya, walikuwa wanaokota mawe wanayatia kwenye sufuria au chungu, alafu wanafunika, halafu wanakoleza moto, unawaka mwako mkubwa kabisa. Matokeo ya yale mawe yanachemka wakati kumefunikwa, watoto njaa inawauma, wanakuja, mama, njaa inauma, anaambiwa karibu utakula. Chakula ndo hicho kinachochemka. Na kweli wakisikiliza pale jikoni wanasikia kunachemka, lakini kumefunikwa, kilichokuwa kinachemka hawakioni, wao wanajua hicho chakula. Hatima yake mtoto anangojea mpaka usingizi unampata, kalala. Wanachukua chungu wanaweka pembeni, akiamka asubuhi, siku nyingine, siku imeshapita. Ndivyo anavyofanya Simba kwa wanachama wake, wapenzi na mashabiki. Wanawawekea mawe kwenye chungu. Kikichemka, mashabiki wanaambiwa kwamba mwaka huu wa makombe, kumbe mawe yako jikoni.
Huo ndio mfano wake.
Sasa huo ndo mfano wake. Tena huo mfano uliokuwa hai, na hivyo ndivyo ilivyo. Mwaka wangapi huu? Kila mwaka wanasema kombe mwaka ule tu.
Kipi kifanyike sasa pale?
Kifanyike nini? Niwape mimi njia za kufanya. Mimi ninawaombea wabakie pale pale, Yanga asonge mbele. Cha kufanya wanajua wenyewe. Sasa njia au wakitaka kwa hisani labda wakae viongozi wawili au watatu wanne, wamwendee Hersi wakamuombe. Huu ni ushauri wa bure.
Muombe ahamie upande ule au akamuombe nini?
Aamie, aende wakamuombe ushauri, tufanyeje bwana? We mwenzetu mwalimu, unajua na sisi tunakujali kwamba wewe mwalimu, hebu tupe njia za mafanikio. Yanga tunaiona inasonga mbele, Simba inarudi nyuma, inakuwaje? Hersi kwa jinsi ninavyomzoea, nilivyomjua na moyo wake ulivyokuwa wa huruma, anaweza akawasaidia pengine namna moja au nyingine ya kupata kombe, angalau hata kama kombe la kifuu.
Ujio wa nyota hawa deep kwenye eneo la Central Sector unatia mashakani mchezaji Prince Mpumelelo Dube kupata nafasi, lakini vile vile anakocheza Star Boy, anakocheza Celestine Ukwa, kumekuja na ongezeko la mchezaji Star Boy Allan Okello. Unaziona wapi nafasi za wachezaji hawa ambao walikuwepo wameongezewa mbadala wa kuja kutafuta namba katika eneo hilo?
Yanga kabla ya kuja hawa tayari ilikwisha kuwa na timu zaidi ya moja. Yanga Afrika kabla ya kuja Okello na Deep, Yanga tayari ilikuwa na timu mbili, na kila timu utakayoiweka uwanjani utaona kushinda hii. Kwa hiyo kuja kwa Okello, wale wamekuja kuongezea, sio kwamba wao wamekuja kuanzisha, wamekuja kuongezea. Kwa hiyo Dube nafasi yake itabakia kwa pale pale, atakosa mechi hii atapata mechi ile, atakosa mechi ile atapata. Kwa nini hata huyu mtoto nani tunayemsema hapa namba 6 yule, si unamuona alikuwa benchi, lakini kainuliwa kawekwa uwanjani, umemuonaje?
Musa Balakonte.
Conte, umemuonaje? Amefiti, hakuna matatizo, hakuna mapungufu. Ndo Yanga ilivyo.
Wao wanasema ka perform dhidi ya vijana wa under 20 wa Azam FC.
Ndo maana yake. Anatoka, akitoka mchezaji ndani ya uwanja, unapopeleka mchezaji basi kushinda aliyetoka. Hivyo ndivyo ilivyo Yanga, na ndivyo tunavyotaka, ndo tulivyopanga.
Lakini wao wanasema ka perform dhidi ya wachezaji wa under 20 wa Azam FC.
Sasa unaposema under 20 unamaanisha nini? Under 20 maana yake ni umri wa miaka 20, si ndio? Ndio wakina nani hao? Ina maana hao walikuwa wakali sana. Hao Azam juzi tu hapa tumewakunguta, na kusema kwamba eti tuliwapiga under 20 ni maneno ya uongo, kwa sababu wachezaji wao wote tumewaona mle. Akina goalkeeper yule alikuwa nani yule? Manula under 20. Utakwenda kumuona yule
Alikuwa hapati nafasi muda mrefu.
Ndio hicho kitu ambacho kwanza Simba yule walimtelekeza.
Simba yule walimtelekeza, na hiki kitendo cha kufanya hivi Simba ndicho kinachowaharibia furaha. Lakini kwa kuwa focus yao inaangalia hapo, sisi tunawaombea wabakie hapo hapo, sisi tuchukue njia. Sasa hivi Manula yule pale, lile jina la Manula 1 Tanzania 1 litarudi lile.
Tanzania 1, Wamekosea sana.
Wamekosea, akili yao ndio ilipo pale. Mimi sisemi wamekosea, akili yao pale ndio ilipo, imeishia pale.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.